Ama kweli vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Hayo ni maneno ya wahenga ambao walishawahi kuyasema na wakasema kama hayafundishi basi yanaelimisha jamii, kwani tunayaona hayo kwa Amaira ambaye amekuwa akifurahia sana vita kati ya Skandari na Kulfi. Lakini katika episodi ya leo mambo yanakuwa yanapamba moto kweli, kwani Mahinda tayari amekubali kuwa baba mzazi wa Kulfi na kuapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba atahakikisha atatimiza ndoto za Kulfi kama alivyopambana na kutimiza na kutengeneza jina la Skandari, basi hivyo hivyo atafanya zaidi kwa Kulfi na kuhakikisha anakuwa star zaidi ya Skandari Singili. Hehe, mambo yanakuwa ni ya moto kweli. Sasa nikukumbushe tu ewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Utambulisho umefanyika na Skandari kwa kweli amemkana Kulfi mbele ya Kadamnasi. Sasa waandishi wa habari kama tunavyowajua walivyo na kierere, wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana juu ya Kulfi na Amaira kwamba Kulfi ilikuwaje? Leo ndo tunakujua wewe ni familia ya Skandari Singili, imekuwaje siku zote hizo tulikuwa tujui? Au ndio maana ulishinda kwa sababu umetokea familia yenye vipaji, na ilikuwaje ukajiita kundi la Animas kipindi kile? Mambo yanakuwa ni mengi sana, lakini Skandari anawaambia tafadhali, msiwaulize watoto maswali yote hayo. Lakini katika hayo yote yakiwa yanaendelea, basi familia kweli ya Skandari Singili imekuwa na huzuni sana. Baba mkubwa analia, Lovely pia ana huzuni, lakini pia Kulfi ndo amekuwa machozi hayaishi kwenye uso wake. Huku Amaira yeye akichekelea kwa kusema kwamba tayari baba yangu amebaki kuwa wa kwangu mwenyewe, sitachangia kabisa baba na mtu mwingine. Sasa ni nyumbani kwa Skandari, yuko pamoja na Kulfi huku akiwa analalamika kweli kwa kitendo alichokifanya, anajilaumu, sijui kwani alishirikishwa au ilikuwaje na kufanya kitendo kama hichi. Sasa anajilaumu kwamba tayari amekatisha ndoto ya Kulfi leo, huku akiwa analia kweli kweli. Lakini Kulfi anamwambia baba, mimi nimeelewa, kwani kila unachokisema sasa hakina maana, lakini nachokijua tu kwamba mimi ni binti yako na hilo kwangu mimi linatosha baba. Na hayo mengine baba mimi siyataki, nakutaka wewe tu na nimekupata, hilo kwangu linatosha baba. Lakini kipindi anayosema hayo anakuwa na machungu sana, kwani tayari baba yake ameshamkana mbele ya watu. Lakini pamoja na yote hayo basi Skandari anaamua kusema nisamee Nimrati, kwani nalolifanya sio jambo nzuri. Tunakumbuka Nimrati ndo mama yake na Kulfi. Sasa upande wa Kulfi anaingia chumbani kwake kweli analia na kusema ili tena ni tatizo, limeshakuwa ni tatizo kubwa sana. Mwenyezi Mungu, unataka nini kwangu? Chukua kila kitu, ulishamchukua mama yangu, basi naomba uniachie baba yangu awe ni mimi nipate muda hata wa kukaa naye. Inakuwa ni jambo la ajabu sana. Lakini pale pale akiwa analia yote hayo basi Muhinda ambaye kwa sasa tunajua ndo baba yake na Kulfi anagonga mlango na kumuita Kulfi, lakini Kulfi anamwambia baba mkubwa, nisubiri, nipe dakika mbili ninakuja.
Na baada ya yote hayo basi kutokea, tunamwona Muhinda akiwa pamoja na Skandari Singili, na Muhinda anaamua kumkumbusha Skandari kipindi cha nyuma, na kwamba unakumbuka jinsi gani nilivyokuwa nashiriki mashindano ya kuimba, baba alivyokuwa anakubeba kwenye mabega ili uone watu wanavyoimba. Hivyo tunzo zote hizi nilizishinda mimi, na siku moja baba akaja kufariki na nilisimamia mazishi yake. Tangu kipindi hicho nikajifunza kutekeleza majukumu yote kama baba. Nilikuwa nikikubeba mabegani kwangu na kupeleka mashindano ya kuimba. Hizi ni za kwako wewe. Lakini hivi ni vitu ambavyo nimefanikisha mimi kwenye maisha yangu. Na kipindi chote hicho ulikuwa ukiniita kaka kaka, lakini mimi nilielewa sana kwamba nilikuwa nafanya mambo yote kama baba, na sikuwahi kukuuliza hili. Leo nataka tu nikuulize, vipi ulinichukulia kama baba? Lakini Skandari Singili anamuuliza kwa nini kaka, na kumwambia mimi sina haja ya kujua kwamba nina faida gani kwako. Ninachotaka kujua ni kwamba kama niliweza kukufundisha kujua kizuri na kibaya, je, niliweza kukufundisha jinsi ya kuwajibika? Je, nilikufundisha baba ni mtu aina gani? Muhinda kipindi hichi anakuwa mkali sana. Nilikuwa nina imani na wewe, nilikuwa na imani jinsi nilivyokulea, lakini leo baada ya kumpokonya Kulfi haki yake, umenihuzunisha na kunizalalisha malezi yangu kwako. Lakini Skandari anasema usiseme hivyo kaka, naomba unisamee. Lakini Muhinda anakuwa mkali na kumwambia kwani hukuwa na namna? Eti hukuwa na namna? Sijawahi kupitia hali hiyo, matatizo makubwa maishani mwangu, lakini nilishawahi kuata matatizo yangu yakakuathiri wewe. Sasa kwa nini wewe umeacha matatizo yako ya muathiri Kulfi? Tena mtoto wa miaka 8. Na kumwambia ukiwa kama baba, baba haishii kuongea, baba anafanya vitendo, na leo umeshindwa kufanya kitu chochote kwa ajili ya binti yako. Kweli tunaona ukweli huu unamchoma sana Skandari Singili na kumwambia umefanya kitu cha kijinga sana kwenye maisha yako. Na kumwambia kumpa Kulfi jukumu haki yake sio jukumu lako pekee, pia ni wajibu. Na kwa kipindi hicho naona kabisa huna hadhi ya kuitwa mdogo wangu, na Kulfi hatakuwa binti yako, lakini kwa sasa bado anakuita baba. Hii haifai kabisa. Leo Kulfi amesalitiwa na baba yake. Hata mimi hapa umenizalilisha. Najua hili hakuna kusamehewa, kuna adhabu pekee. Na tunamwona baada ya hapo Muhinda anamuita Kulfi ili aje. Kulfi na kumwambia njoo kwangu binti yangu, njoo kwangu malikia wangu. Na baada ya kumwambia kwamba umekuwa Skandari una kila kitu, lakini leo umepoteza utajiri mkubwa kuliko kila kitu. Na utajiri huo ni Kulfi. Na baada ya hapo tunamwona Muhinda anampa ahadi kubwa sana Kulfi na kumwambia Kulfi, nitafanya kila kitu ambacho baba bora anatakiwa kufanya kwa binti yake, na kama nilivyombadilisha yeye kuwa Skandari Singili, hata wewe nitafanya hivyo hivyo, nitakufuatia mafunzo yanayotakiwa Kulfi. Utakuwa mwimbaji bora kuliko hata Skandari Singili. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, na kama nikishindwa kutekeleza nitaacha kitu kimoja tu muhimu kwangu zaidi ya yote, na ni muziki.
muziki wangu. Hehe. Jambo hilo linamshtua sana Skandari, lakini pia kwa Kulfi anashikwa na mshangao mkubwa na kusema mimi Mohinder Singili ninaapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaona msimu huu kakake na Skandari amedhamiria sana kufanya jambo la kishujaa. Hehe. Na kwa upande wa Amaira basi na mama yake Amaira, yeye ni furaha tu kwa sababu tayari baba yake ameshakuwa ni wa kwake peke yake, lakini Madam Lovely anamwambia haya yote ni magumu sana, lakini Amaira yeye anamwambia mama, yafanye basi, yawe rahisi, hebu kitoe hichi kistana kibaya kama kipindi kile ulivyokitoa, kiondoe tena. Ase, Amaira kweli anakuwa na roho mbaya sana. Lakini kwa kaka yake na Mr. Skandari anamwita mke wake na kumwambia kuanzia leo usikubali chochote kuhusu kitu chochote kinachotoka kwa Skandari. Lakini mke wake alivyo mke bora na kumwambia sawa mme wangu, mimi nakusikiliza, nitafanya kama unavyotaka. Na kumwambia Skandari ameshindwa kutimiza ndoto za Kulfi na siwezi mimi kuangalia kipaji cha Kulfi kinapotea hivi hivi, na kumwambia Kulfi ana kipaji kikubwa sana kuliko hata Amaira, huyu ni star wa kesho. Lakini Guja naye anakubali na kusema huenda ikawa mme wangu yuko sahihi, na kumwambia sawa mme wangu, nitafanya kama unavyotaka. Na kumwambia ila Kulfi na Amaira wako kwenye kundi moja, itakuwaje? Lakini Mohinder alilifikiria hilo na kusema haina shida. Lakini kwa Madam Lovely tunamwona anamsihi sana Amaira baada ya kumwonyesha ile cheni ambayo yuko Skandari na Amaira na kumwambia aitunze sana kwa sababu Kulfi yeye hana. Hii ni ya kwako peke yako, na hii inaonyesha ni jinsi gani wewe ni binti pekee wa Skandari Singili. Sasa Skandari yeye amekuwa wa kulalamika na kusema kila kitu kimebadilika. Lakini anamsihi Kulfi na kumwambia msikilize tu baba yako mkubwa kama unavyonisikiliza mimi. Na kumuuliza Skandari kwamba kwa hiyo kuanzia leo baba mkubwa ndo atakuwa baba yangu. Ndo pale tunamwona Mohinder anafanya maamuzi mazuri na kuwaita waandishi habari kuambia kwamba mti unapoota chini ya mti mkubwa wenye kivuli, basi mti huo unakosa jua. Skandari Singili ni kama mtu wa habahila na unaogopa binti yangu kukosa kustawi vizuri. Hiyo ni mbele ya waandishi habari na kutangaza kwamba Kulfi atasimama yeye kama yeye na hataimba tena na Amaira, atasimama peke yake na atakuwa na utambulisho wake. Sasa kila mtu anashangaa ndani ya familia, hata Madam Lovely hilo linamshtua sana. Lakini kila mtu anaona ni sahihi sana. Lakini waandishi wa habari wanauliza maswali sana na kusema kwa nini Skandari Singili anaonyesha ubaguzi kwa mabinti hawa, inakuwaje hapa? Lakini waandishi wa habari walivyoona vierere, basi pale pale wanamtaka Kulfi awaimbie kidogo na kumwomba Kulfi, unaweza kutuimbia kidogo? Lakini baba mkubwa anaambia Kulfi amechoka kwa sasa, anahitaji mapumziko ya muda mrefu. Tumemwona Kulfi amekuwa wa muda mrefu, lakini wanamfuata Mr. Skandari na kumwambia Kulfi atakuwa anaimba mwenyewe, vipi, unaonaje kwa binti yako itakuwaje? Hayo yanakuwa ni maswali ya mtego sana mbele ya Skandari Singili na kung'ang'ania, tuambie kidogo, ongea kidogo Mr. Skandari, lakini Skandari analinyamazia hilo.
Lakini basi kwa upande wa Skandari anapata nafasi ya kukutana na Madam Lovely na kumwambia ni kweli lakini Amaira amekosea, anautumia upendo wangu vibaya. Hehe, baada ya kugundua kwamba Amaira anamwekea mitego kwa sababu anampenda, hivyo akasema kuweka tumaini la binti mmoja ni sahihi ili kuacha binti mmoja kuishi. Lakini anamwambia Kulfi nimemfanyia vibaya, kwani kupata jina langu ni haki yake, lakini nimekubali hata kuiambia dunia kwamba sio binti yangu ili Amaira. Lakini Amaira anatakiwa kubali kwamba Kulfi ni binti yangu. Hehe, anatakiwa kubaliane nalo hilo. Lakini Madam Lovely anamwambia Skandari, mimi najua Kulfi ni binti yako na ni mwanafamilia. Hehe. Kwa kweli mambo yanakuwa ni kemkem sana. Sasa nikwambie tu tusubirie episode inayofuata. Inaonekana kuwa episode kali zaidi. Yaani Kulfi huku inakoelekea basi tunaona visa bado ni vingi. Hatujui hatima ya Kulfi baada ya kuwa kwenye mikono ya kaka yake na Skandari. Je, atakuwa superstar kweli zaidi ya Skandari Singili? Mimi na wewe yetu macho. Basi tuendelee kufanya kitendo cha kiungwana. Mkaribishe na mwenzako subscribe, like na share ili kila siku tuweze kupata update za tamthilia yetu nzuri na pendwa kabisa. Niwaage tu niwaambie bye bye.